Wa usalama Kipchumba Murkomen amewasili kuendesha mkutano wa jukwaa la usalama katika siku za hivi karibuni. Kaunti hiyo imekuwa ikigubikwa na visa vya utovu wa usalama. Sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa kaunti hiyo Laban Shikokoti kwa mengi zaidi.
Na ninakujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Kisumu. Hapa Kisumu, Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen ameweza tu kuwasili kuweza tu kuangazia masuala ya usalama, lakini hali ya usalama katika kaunti hii kidogo haijakuwa vizuri, na wakazi wana matarajio mengi zaidi kutokana na ziara hii ya Kipchumba Murkomen katika kaunti hii. Mfano hapa ninaye mkazi, labda tuanze tu kwa jina lako, alafu tueleze unatarajia waziri azungumzie nini haswa katika kaunti hii ya Kisumu kuhakikisha kwamba usalama unadumishwa. Nakushikia.
Okay, kwa majina
Angalia kamera, angalia kamera.
naitwa Fred Ochieng Omala. Mi ni chairman la bunge la wananchi hapa eneo la Car Wash. Oh, kenye ningependa waziri azungumzie ni mambo ya usalama. Unajua usalama imekuwa mbaya. Hao vijana wadogo wadogo wamekuwa hatari sana. Sana sana watu wakirauka asubuhi wanaenda kazi, wengine wakirudi majioni, saa zingine wamerudi kitu kama saa 3 hivi. Unakuta sasa mambo inakuwa sio vizuri. Umetoka kwa kazi vizuri, ukitarajia kufika kwa nyumba vizuri, unastuka panga ama nini hizi fimbo za jembe wanatembea nazo, so ijakuwa vizuri. Sasa ningependa waziri azungumzie mambo ya vigilance. Vigilance wapatie vigilance nguvu ili pia watatue hii jambo. Ya pili, azungumze na hawa maafisa wake. Kuna maafisa wake wengine wanahusiana na hawa vijana wabaya, hawa waizi hawa, na inafaa kama anaweza pata kesi yoyote kutoka kwa hao maafisa zao, inafaa wabadilishe ama wavute kazi. Lakini sijasema maafisa wengi ni wabaya, kuna wachache katikati yao. Unagundua wengine saa zingine wamekaa hapa sana, sasa wamejulikana hao wanafanya hizo vitendo mbaya, alafu wanawapatia pesa. Sasa wajali maslahi ya wananchi. Kwa hivyo ningependa waziri azungumzie hiyo jambo ili usalama irudi sawasawa. La nne, la tatu, tuko na kama tungekuwa na watu wa bodaboda eneo hii Kisumu, Kisumu ingekuwa mbaya mbofu. Hawa watu wa bodaboda wanafanya kazi kubwa sana juu hawa ndio sasa wamekuwa kama vigilant. Wanasaidia wananchi kwa jumla. Kwa for example, kuna juzi tulishika waizi wengine hapa, unampeleka polisi, kesho kutwa unakuta tena ametoka. Akishatoka wengine ukipeleka unastuka polisi ndio tena anawapatia mwenye amewaleta wamewafanya wameshikwa. Saa hatuko usalama sio vizuri, na ndio sababu nilisema maafisa wengine sio wazuri pia, sio wote wabaya, lakini kuna wengine pia sio wazuri. Wengine wanatembea tu kwa hizi mambo ya ku collect tax za pombe, ni kama wamekuwa municipal. So hao mapolisi wa pengine wawapeleke kwa workshop wawafunze tena mzuri jambo vile wanaweza linda usalama katika eneo ya Kisumu.
Pengine wale maafisa ambao, baadhi ya wale maafisa ambao wanataja kwamba wanashirikiana na hawa wahalifu, unafikiri wanatoka katika kituo kipi hapa Kisumu?
Sana sana wengine wanatoka sehemu za huko sana sana wa Central. Saa hii huwezi jua wanatoka wapi, lakini hao wa kutoka hapa Car Wash enyewe tunawashirikiana nao vizuri. Kuna wengine tukipigia simu hapa Car Wash hatujaona shida sana, lakini hiyo eneo la nje ama polisi unastuka Land Cruiser imeandikwa nini? Central Police. Hao hata hakuna kazi wanafanya mzuri. Ni mambo ya kusanyasanya pesa na kurudi kwa nini.
Na bila shaka kama vile ulivyosikia, yule ni mkazi katika eneo hili la Kisumu akiwa analalamika tu kile ambacho anakiita kwamba ukosefu wa usalama, na vile vile analaumu idara ya usalama kwamba kuna baadhi ya maafisa wa polisi ambao wanahusika moja kwa moja na visa hivi ambavyo ni vya uhalifu katika kaunti hii ya Kisumu. Ikumbukwe visa vya uhalifu vimekithiri sana katika eneo hili la Kisumu. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Asante sana Laban Shikokoti kwa uketo wa taarifa hiyo mtazamaji.